Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Once again tumekutana hapa tuzungumze kile kinachoendelea katika uga wa kimichezo. Like we know kwamba Young Africans usiku wa kuamkia leo wametupiga changa la macho kweli kweli, kwa sababu tulitarajia wangetangaza head coach, lakini wamemtangaza kocha msaidizi. To be honest, ile ni kocha ambaye ana CV kubwa sana na ana experience kubwa sana kuliko Romain Folz. Maswali ya watu wameanza kujiuliza nani ataenda kwa bosi, ama huyu bwana ametua ndani ya kikosi cha Young Africans makusudi kale kabisa kumfukuzisha kazi bwana Romain Folz. Tusubiri tuone, lakini wacha nikupe biography yake. Huyu jamaa ni nani ili tumjue vizuri. Kwanza anafahamika kama Patrick Mabedi. Huyu jamaa amezaliwa tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 1973. Ana miaka 51. Ana UEFA Leseni A na amezaliwa pale Malawi, na mfumo anaopendelea ni 4-3-3. Huu ndio mfumo ambao yeye binafsi anajisikia bora sana kuutumia. Anapenda soka la kushambulia sana, anapenda timu yake ambayo inacheza soka la kuvutia. Ameanza soka mwaka 1997 kwenye kikosi cha Nyasa Big Bullet, ambapo mwaka 1998 Nyasa Big Bullet wakamuuza kwenda Kaizer Chiefs, ambako alisalia pale tangu mwaka 1998 hadi mwaka 2006, ambapo mkataba wake ulimalizika, akajiunga na kikosi cha Mbabane Swallows ambapo alikaa kwa miaka miwili na akaamua kustaafu soka. So ameanza soka mwaka 1997 akamaliza soka lake mwaka 2008. We can tell kwamba amecheza soka kwa takriban miaka 10, hususan soka hili la kulipwa. Mara baada ya kustaafu soka yeye akawa assistant coach kwenye kikosi. Kwanza akaenda kuwa academy manager kwenye kikosi cha Mbabane Swallows, ambapo alikaa muda mfupi sana kwa kipindi cha akukaa muda mfupi I mean, kwa kipindi cha miaka 4 alikuwa pale akitimiza majukumu yake, na mara baada ya hapo akawa caretaker wa Mbabane Swallows kwa kipindi cha mwezi siku kadhaa tu kabla ya kupewa team as assistant manager, ambapo alikaa hapo kwa miezi mitatu tu akapata team ya Black Stars Access ya Zimbabwe, ambapo akawa ni assistant coach, akakaa pale kwa mwaka mmoja peke yake kabla ya kurejelea ndani ya kikosi ya Malawi as assistant coach kwa kipindi cha mwezi mmoja peke yake. Na mara baada ya mwezi kumalizika akawa manager wa All Stars tangu mwaka 2016 hadi mwaka 2017. Kaizer Chiefs wakamuona, na nikukumbushe tu nitakwambia mikono ya watu ambao amepitia. Mikono ya watu ambao amepitia. Akawa assistant coach kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs tangu mwaka 2017, ameendelea kuzengea zengea pale Kaizer Chiefs, akawa caretaker mwaka 2018, mwaka 2018 hiyo akarejelea tena kwa assistant coach, so akakaa pale kwa kipindi cha mwaka mmoja. Baadaye akajiunga na kikosi cha Black Leopards, ambapo hapo alifanya kazi kwa kipindi cha miezi miwili peke yake, na akajiunga na Malawi kama caretaker mwaka 2023, na mwisho siku Malawi wakaamua kumpa timu moja kwa moja na akawaongoza Malawi kwenye mechi takriban 16, mechi 16 ambazo aliwaongoza Malawi. Alifanya kazi chini ya nani? Kwanza chini ya Carlo Reyes akiwa Mbabane Swallows, akafanya kazi chini ya Mohsini Ertugral ambapo alicheza karibia mechi 35 akiwa Mbabane. Akiwa Black Access alikuwa chini ya Ramadhani Nswanzirimo, yeye ndiye ambaye alikuwa ni kocha mkuu. Nswanzirimo watu wengi wanamjua. Lakini chini ya All Stars pamoja na Malawi alikuwa chini ya Steven Komphela. Huyu jamaa tunamjua, tumeshamsikia sana. Chini ya Kaizer Chiefs alikuwa chini ya Giovanni Silanas, na akiwa Kaizer Chiefs baadaye alifanya kazi na Lionel Scoari. Hawa ndio watu ambao Patrick Mabedi amefanya nao kazi. Sasa yupo ndani ya kikosi ya Young Africans, we don't know kama kweli ataenda kuwa assistant coach ama ameletwa kimkakati kwenda kuwa head coach. Wanasemaje katika hili? Let me know katika comment. Asante baba.